Pastor, tunasema ni asante sana pamoja na kikosi chako cha wachungaji.
Again, I want to take this opportunity to thank all men in the house.
Nataka kuwashukuru wazee wote ndani ya kanisa.
They saw it's good that today I may speak to you.
Wakaona ni vyema nikaweze kuzungumza na nyinyi.
So men in the house, just appreciate yourself.
Pigieni makofi wazee ndani ya
Amen. Amen. Thank you so much. Today, my name Kevin Gloria,
Yeye anaitwa Kevin Gloria na mimi naitwa Victor Longoro.
And I'm saved.
Na sisi wote tumeokoka
Na tunaenda mbinguni.
Kabisa.
My message today,
Ujumbe wangu siku ya leo,
I want to speak about the spirit of Elijah and revival.
Nataka kuzungumzia kuhusu roho ya Eliya na uvuvio.
The spirit of Elijah and revival.
Roho ya Eliya na uvuvio.
The word Elijah means Yahweh is God.
Eliya inamaanisha Yawe Mungu.
Elijah means Yahweh is God.
Eliya inamaanisha kwamba Yawe ni Mungu.
We don't know the origin of Elijah,
Hatujui mwanzo ama alikotoka Eliya,
but the Bible says he was a Tishbite.
lakini Biblia inasema alikuwa Mtishbi.
Or he came from Tishbi.
Aliweza kutoka katika nchi ya Tishbi.
Hallelujah.
Amen.
In the land of Tishbi,
Na ile nchi ya Tishbi
it was a dwelling place of priests.
ilikuwa ni nchi ambako walikokuwa makuhani.
So Elijah is a man, is an expression of a man in spirit.
Sasa huyu Eliya ni mtu ambaye ni wa maalum ama mtu wa kipekee katika roho.
Elijah is an expression of a spirit in a man.
Eliya huyu ni mtu ambaye ndani yake kunakaa roho maalum.
Bwana asifiwe.
Amen.
So that's why he never died.
Hii ndiyo maana ama sababu kuu ya yeye kutokufa.
Elijah never died.
Eliya hakukufa.
The Bible says that he was captured by the wild wind and taken unto heaven.
Biblia inasema aliweza kunyakuliwa na upepo na akapelekwa mbinguni.
So he never died.
Sasa yeye hakukufa.
There are two people in the Bible that never died.
Kuna watu wawili ndani ya Biblia ambao
That is Elijah and Enoch.
huyu ni Enoch pamoja na Eliya.
But about Moses, we know that he died, but they say that we don't know the grave.
Wanasema huyu Musa mtumishi wa Mungu alikufa, lakini hatujui kaburi.
So Elijah is the one who never died together with Enoch.
Eliya pamoja na Enoch ndio watu ambao hawakufa.
So that today I want to speak about the spirit of Elijah in his revival.
Nataka kuzungumzia roho yake Eliya na uvuvio.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I want to declare that after the end of this sermon, the spirit of revival will be revived in our lives in the name of Jesus.
Nataka kutangaza baada ya ujumbe huu roho ya uvuvio itakaa ndani yetu.
The spirit of Elijah
Roho yake Eliya
is in five folds.
iko katika vitengo vitatu.
The Bible says that the spirit of Elijah was upon Elijah.
Roho yake Eliya ilikuwa juu yake Eliya.
It was upon John the Baptist.
Ilikuwa juu yake Yohana Mbatizaji.
And it was upon Elisha in twofold.
Ilikuwa katika Eliya katika viwango viwili.
That is why when we read the Bible,
Hapo ndipo tunaposoma Biblia
in First Kings chapter number 17,
katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17,
the Bible says that Elijah performed 14 miracles.
Biblia inasema huyu Eliya aliweza kufanya miujiza 14.
But Elisha performed 28 miracles.
Lakini Elisha aliweza kufanya 28.
It was because he carried a double portion of Elijah.
Kwa sababu yeye aliweza kumzidi maradufu Eliya.
And the spirit of Elijah is also prophesied in the book of Malachi and Revelation
Na roho yake Eliya imeweza kutabiriwa katika kitabu
as the spirit that will rise at the end time church.
Na roho itaweza kukaa katika kanisa la mwisho.
It is prophesied as the spirit that will rise up
Imeweza kutabiriwa kwamba roho itainuka
in the end time church.
katika lile kanisa siku za mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the spirit of Elijah in our churches
Roho yake Eliya katika makanisa yetu
is a spirit of warriors.
Ni roho ya watu mashujaa.
It is a spirit of a warrior.
Ni roho ya mtu wa kivita.
So we are living in a days that whereby
Tunaishi katika siku ambapo
we need the spirit of Elijah.
Tunahitaji roho yake Eliya.
That our church may revive again.
Ili kanisa yetu ikaweze kupata uvuvio tena.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the spirit of Elijah is characterized in five things.
Hii roho yake Eliya inaweza kuwa ameweza kuwekwa katika viweko vitano.
It is characterized in five things.
Imeweza kuwekwa na kunukuliwa katika vitendo
And those are the things that I want to speak about.
Na hivyo ndivyo vitu ambavyo nataka kuzungumza.
Five characteristics of the spirit of Elijah.
Sifa kuu tano za roho ya Eliya.
Number one, the Bible says that it was a spirit of prayer.
Biblia inasema ilikuwa ni roho ya maombi.
It was a spirit of prayer.
Ilikuwa ni roho ya maombi.
I want to tell you this morning that we don't have to run to prayer.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo
We don't have to run to prayer.
Hatufai kukimbia kwa maombi.
But we need to come out of prayer. We need to come out of prayer.
Yafaa tutoke katika
Katika maombi. Kutoka kwa maombi.
Tutoke katika maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
We don't have to the devil to force us to pray.
Haifai shetani atulazimishe kuomba.
But we need to pray first so that when we come out, we deal with the devil.
Yafaa tuombe sasa wakati tunapojitoa tumshinde.
That is the spirit we need in our church today.
Hiyo ndiyo roho tunayohitaji kanisani.
A spirit that is a spirit of prayer.
Roho ambayo ni ya maombi.
If we cannot pray as a Christian,
Kama hatuwezi kuomba kama Wakristo,
we can be defeated.
tunaweza kushindwa.
The Bible says in Matthew chapter number 4,
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo
verse number 1 to 4,
mstari wa kwanza hadi wa 4,
that Jesus was carried away with the Spirit
ya kwamba Yesu aliweza kubebwa na Roho Na akaenda kuomba.
and went to pray. After coming down from the mountains,
Baada ya kutoka katika mlima, Biblia inasema
the Bible says that is when the devil comes to deal with him.
hapo ndipo shetani alikuja,
But Jesus overcame the devil because he was coming from prayer.
lakini Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa anatoka katika
And I want to speak to our lives today.
Nataka ninenee maisha yetu.
That is the spirit that we need in our lives.
Hiyo ndiyo roho tunayo.
For us, there are some mountains we can face in our lives.
Kuna mambo tunaweza kumbana
If we come from prayer, we can face those mountains in our lives.
ikiwa tutatoka, tunaweza kumbana na milima.
There are some places you will enter because of the prayer that you have made.
Kuna sehemu ambazo utaingia kwa ajili ya maombi ambayo
People have never entered that place, but you will enter because of prayer.
watu hawajawahi kuingia, Wewe utaingia kwa ajili ya maombi.
That is the spirit we need in our lives.
Hiyo ndiyo roho tunayohitaji siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
Psalms 91 verse number 1, the Bible says,
Zaburi ya 91 inasema,
"Them that dwell in the secret place of the Most High."
Wale wakaao katika sehemu ya siri ya mwenye uwezo.
Psalms 91 verse number 1.
Zaburi ya 91.
Them that dwell,
Hao wakaao,
those who live in the shelter of the Most High. Give me NIV, please. Hallelujah.
Amen.
We need the spirit of Elijah in our lives.
Tunahitaji roho yake Eliya katika maisha yetu.
The spirit of prayer.
Ile roho ya maombi.
Show me a person who is a prayerful.
Huyu ni mtu gani ambaye yuko katika maombi?
Nionyeshe ni jamaa yupi ambaye si ni mwombezi and is a failure.
Na ameweza kufeli katika maisha yake.
You cannot be a prayerful person and fail in life.
Huwezi kuwa mtu wa maombi Na ukae katika maisha.
Hallelujah.
Amen.
He who dwells in the shelter of the Most High
Aketie mahali pa siri pake
will rest under the shadow of the God.
atakaa uvulini mwake.
Will rest under in the shadow of the Most High.
Yule aketie mahali pa siri,
He who dwells in the secret place of the Most High.
yule aketie mahali pa juu.
Brethren, we need to dwell in the place of prayer.
Tunahitajika kuketi mahali pa maombi.
We don't need that we be forced to pray.
Hatufai kulazimishwa kuomba.
Each and every time we are being forced to pray.
Kila wakati tunalazimishwa kuomba.
And the place of prayer is a place of dwelling.
Mahali pa maombi ni mahali pa makazi.
The place of prayer is a place that we need to dwell.
Ni mahali pa maombi. Hapo ndipo mahali panapohitajika.
That is where we get the revelation from the Lord.
Hapo ndipo tunapopata ufunuo kutoka.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that in the book of Esther, chapter number 4, Esther was being invited.
Esther was showing up,
Wakati Esta alikuwa anajidhihirisha,
the king stretched his scepter.
mfalme aliweza kutuma mtu wake wa karibu.
The king had to stretch his scepter
Mtumishi mfalme aliweza kunyosha fimbo yake ya ukifalme
to show acceptance for Esther.
kuonyesha kwamba ameweza kumkubali Esther.
Brethren, if we come from prayer,
Wapendwa, tunapotoka katika maombi,
there are some places we will enter men has never entered.
kuna sehemu tutaingia ambayo hatujawahi kuingia.
If we come from prayer, there are some business we will handle that man has never handled.
Ikiwa tutatoka katika maombi, kuna biashara tutashughulikia ambayo hatujawahi weza.
Hallelujah.
Amen.
And that is the spirit I want to speak about.
Na hiyo ndio roho nataka kuingia.
That we need God to revive us back to prayer.
Tunahitaji uvuvio wa maombi.
We need God to revive us again
Tunahitaji Mungu kuhudumia maombi
and develop this spirit of prayer.
na tuweze kukua katika hii roho ya maombi.
We are in the season of a spiritual warfare.
Tuko katika msimu ya vita vya kiroho,
And it's all about prayer.
ni juu ya mambo kuhusu maombi,
So that you will pursue the spiritual warfare.
ili ukaweze kushinda vita hivi vya kiroho.
Bwana asifiwe.
Amen.
We need the spirit of prayer in our lives.
Tunahitaji roho ya maombi maishani mwetu.
The spirit of prayer in our lives
Tunahitaji roho ya maombi maishani mwetu.
is what matters is for us to live in this world.
Ni kitu ambacho kinahitajika ili tukaweze kuishi humu duniani.
Because the Bible says that in Psalms chapter number 37, verse 23,
Inasema katika Zaburi ya 37,
23, 37, 23,
37 mstari wa 3,
the steps of a righteous man are ordered by God.
zile hatua za yule mtu mwenye haki zinaongozwa naye Mungu.
For you to be righteous, you must be a prayerful person.
Ili uwe mtu mwenye haki lazima uwe mtu wa maombi.
For God to order your steps, you need first to seek Him first.
Ili Mungu akaweze kuongoza njia yetu. Kitu cha kwanza unataka kumuhitaji yeye
For Him to order your steps.
ili akaweze kuongoza hatua
So that wherever you shall go, favor will follow you.
kila mahali utakapokwenda, kibali kitakufuata.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The spirit of Elijah
Hii roho yake Eliya
is the spirit of confrontation.
ni roho ya kukumbana na mambo,
It's the spirit of confrontation.
ni roho ya kukumbana na mambo.
There are some things in our lives
Kuna mambo katika maisha yetu
we feel that they are oppressing us.
tunafikiria zinatufinyilia,
Some of us, we come from families
wengine wetu kutoka katika jamii,
that the thing they are doing, they are oppressing us.
kuna mambo yanatufinyilia.
Others have come, they are even limiting our Christianity.
Wengine wanaweza kutusi ama kuudhihaki Ukristo wetu,
But when we have the spirit of Elijah,
lakini tukiwa na roho yake Eliya
which is called the spirit of confrontation,
ambayo ni roho ya kukumbana na mambo,
we will confront things and say, it will not happen.
tunaweza kukumbana na kupambana, haitafanyika.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The Bible says that Elijah confronted Ahab
Biblia inasema Eliya aliweza kupambana naye
and said, it will not rain unless at my word.
na akasema haitaweza, labda kwa neno langu haitanyesha mvua,
It will not rain unless at my word.
labda kwa neno langu.
Brethren, there are some things in life we need to change our perspectives
Kuna mambo katika maisha lazima tuweze kubadilisha mtazamo,
and begin to confront things in our families.
tuanze kukumbana na mambo katika familia yetu.
There are some altars in our families.
Kuna madhabahu katika jamii,
We need to confront them and say it will not happen.
yafaa tuanze kukumbana nayo na kusema
There are some limitations that the people have brought into our lives.
kuna vizuizi ambavyo viko katika maisha yetu,
But we need to confront with the boldness
yafaa tuweze kupambana nayo
because of the spirit of Elijah is upon us.
kwa ajili ya roho yake ambayo iko juu yetu.
And I want to declare in the name of Jesus, may you receive the spirit of Elijah, the spirit of confrontation, that you may confront things in the way in your families.
Nataka kutangaza katika hii roho yake Eliya, roho ya kupambana, uweze kupambana na mambo katika familia yetu.
We need even people in the government,
Nahitaji watu katika serikali,
people that can confront even the leaders of this earth
wale ambao wanaweza kupambana na wale walio katika uongozi kwa
because of the things they are doing.
So good.
Tunaishi katika dunia ambayo imejaa
The things that are happening in this earth
mambo ambayo yanatendeka hapa duniani
are not according to the will of God.
hayako kulingana na mapenzi ya
But when we develop the spirit of confrontation,
lakini tukipata hii roho ya kupambana
men full of wisdom and boldness,
ambayo itakuwa imetupa hekima na ujasiri,
we will confront things in the name of Jesus.
tutaweza kupambana na mambo haya katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a story I used to watch in the YouTube. A man, Bishop called Bishop Idahosa.
Kuna mtumishi wa Mungu katika mtandao anaitwa Bishop Idahosa,
He's coming from Nigeria.
anatoka kule nchi ya Nigeria.
It was saying that one day the witchcraft wanted to have a witch festival.
Inasemekana kwamba wachawi walikusanyika ili wawe na sherehe yao ya kiuchawi,
And Bishop Idahosa said,
na huyo mtumishi wa Mungu Idahosa akasema haitafanyika,
it will not happen. So he went on a national television
na akaenda katika runinga ya kitaifa
and began to challenge the witches
na akaanza kuwa kupigana na wale
and say it will not happen.
na kuambia ya kwamba haitafanyika.
And the witch says, even Jesus cannot stop this meeting.
Na wachawi wakasema hata Yesu hawezi kusimamisha mkutano huu.
Bishop Idahosa said, leave alone with Jesus.
Huyo Bishop Idahosa akasema wachana naye Yesu, mimi Idahosa nimesema haitafanyika.
I, Idahosa, I have said it will not happen. And he removed his gun
Na akatoa bunduki yake
and pointed to the witch
na akamnyoshea yule mchawi
and said, out in the 3 days,
na akasema chini ya siku 3
you will come on this national television and apologize for embarrassing me.
utakuja katika runinga ya kitaifa na utaweza kuomba msamaha kwa kuniaibisha.
That man never went to the toilet for 3 days.
Huyo mtu hakuenda vizuri kwa siku 3.
He had to go back to the national television
Aliweza kurudi katika runinga ya kitaifa
and apologize for embarrassing Bishop Idahosa.
na akaweza kuomba msamaha kwa kumwaibisha mtumishi wa Mungu.
So the festival never happened.
Huyo sherehe haikufanyika.
Why?
Kwa nini?
Bishop Idahosa had a spirit of confrontation.
Mtumishi Idahosa alikuwa na roho ya kupambana.
There's some spirit we need in our lives.
Kuna roho katika maisha yetu,
One of them is the spirit of confrontation.
ni ile roho ya kupambana,
Because where some of us we are coming from,
kwa sababu mahali ambapo wengine tunatoka
there are even the witches around them.
kuna wachawi wako katika sehemu hizo,
But we need to confront them and say, my Bible tells me that witches never allow the witch to live.
lakini tunahitaji kupambana nao na kusema, Biblia inasema wachawi hawaruhusiwi kuishi.
The spirit of confrontation.
Roho ya kupambana.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
We need the spirit of confrontation.
Tunahitaji hiyo roho ya mapambano,
The spirit of confrontation.
roho ya kupambana.
There are some things we cannot do by ourselves unless we need this boldness of confronting things.
Kuna mambo hatuwezi tukajifanyia sisi wenyewe mpaka tupate hii roho ya kupambana.
The Bible says that, and God told Gideon, go and destroy your father's altars.
Biblia inasema Mungu akamwambia Gideon, nenda ukayaharibu madhabahu ya baba yako.
If you don't have this spirit of confrontation, you cannot face your father and say, this altar I want to destroy it.
Kama hauna hii roho ya kupambana, hauwezi kukutana na baba yako na kumwambia
But I want to declare unto your life, may you receive this spirit in the name of Jesus.
nataka kutangaza katika maisha yako, uweze kupokea roho hii katika
Because you have to confront things in your life.
kwa sababu yafaa ukumbane na mambo
The devil has seated on your life.
shetani amekalia maisha yako,
But if you have the spirit of confronting things, you can put Satan under your feet and say, you will not subject me.
lakini ukiwa na roho ya kupambana unaweza kumweka shetani chini, hautaweza kuiteka.
I have the authority.
Niko na una mamlaka,
Because God said that I will give you the power and the authority.
kwa sababu Mungu mwenyewe amesema ninawapa nguvu na mamlaka.
And we need to exercise that power.
Yafaa tuitumikishe hizo nguvu,
We need to exercise that authority.
yafaa tutumikishe hayo mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
The spirit of confronting.
Roho ya kupambana.
Number 3, the spirit of Elijah
Jambo la tatu, roho yake Eliya
is the spirit of wilderness.
ni roho ya uongozi.
Is the spirit of wilderness.
Ni roho ya kukaa jangwani,
Wilderness. The spirit of wilderness.
ni roho ya jangwani.
Brethren, we need to find our place of wilderness.
Wapendwa, yafaa tutafute sehemu yetu ya jangwani.
In the wilderness, that is where God will speak to your life.
Katika jangwa, hapo ndipo Mungu atakunenea.
In the wilderness, that is where God will teach His way.
Jangwani, hapo ndipo Mungu atafundisha njia zake.
You cannot be in your comfort zone
Hauwezi ukakaa katika sehemu yako ya
and God speaks to your life.
na Mungu akaweza kunena na maisha yako.
You need to find your wilderness.
Yafaa utafute sehemu ya kweli.
Some of you, I know we are in a season of wilderness.
Wengine wetu najua mko katika msimu wa kukaa jangwani.
You are asking yourself,
Unajiuliza mwenyewe,
until when will I suffer?
hadi lini nitataabika?
Till when will this wilderness end?
Je, jangwa hili litaisha lini?
Be still on that wilderness.
Hii jangwa, Mungu anakufundisha njia zake katika jina la Yesu.
God is teaching you His way in the name of Jesus Christ. In the wilderness, we will be able to hear the voice of God.
Katika jangwa utaweza kusikia sauti ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
In the wilderness, that is where God now will come physically and speak to our lives.
Jangwani Mungu atajidhihirisha na anene na maisha yetu.
The Bible says that Moses was in the wilderness, and that is where God appeared to him
Biblia inasema Musa alikuwa jangwani, hapo ndipo Mungu alimtokea kwake kutokea katika kichaka kichomeka,
through a burning bush and said, now I want you to send you.
na nataka nikutume,
I want to send you and deliver my people.
nataka nikutume na ukaweze kuwakomboa watu wangu
When you come out of wilderness, brethren, you don't need many words to speak for deliverance.
kutoka katika jangwa. Wapendwa, hauhitaji mtu aweze kuongea jangwa.
The Bible says, when Moses was going to Pharaoh,
Biblia inasema wakati Musa alikuwa anaenda kwake Farao,
he went and said, thus says the Lord, let my people go.
alienda akamwambia, asema Bwana, acha watu wangu waende.
Brethren, if we come from the wilderness, we will know the voice of God when we appear to the mountains, when we appear with the challenges in our lives, we will be able to say, thus says the Lord.
Wapendwa, tukitoka jangwani tutaijua sauti ya Mungu. Wakati tutokeza mlimani, tuweze kumbana matatizo maishani mwetu, tutaweza kusema asema Bwana, tutasema asema Bwana, wacha watu wangu waende.
Thus says the Lord, let my people go. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
We need to find our wilderness in our lives.
Yafaa tupate jangwa letu maisha.
We don't need to be in our comfort zone.
Hatufai kukaa mahali pa kustarehe.
We need to find our wilderness and seek the face of the Lord.
Yafaa tupate sehemu yetu na tutafute uso wa Mungu.
That is where God will speak to our lives.
Hapo ndipo Mungu atatunenea.
Brethren, if you want to be a great minister,
Yafaa ukuwe unataka kuwa mhudumu mkubwa, tafuta jangwa yako.
find your wilderness. If you want to be an international preacher, find your wilderness.
Kama unataka kuwa mhubiri wa kimataifa, tafuta jangwa yako.
You don't need to Google the sermon.
Haufai kutafuta zile ujumbe ambazo zimeshawekwa mitandaoni.
Many times, you can be given a chance to minister before the great people
Wakati mwingi unaweza kupewa nafasi ukaweza kuhubiria watu wakubwa,
because you are not in the wilderness.
kwa sababu hauko jangwani,
You are dry in your faith.
umekaukiwa katika imani,
Your spirit is dry.
roho yako imekauka,
There is no conviction of the word of God.
hakuna udhihirisho wa neno,
You will miss a message.
utakosa ujumbe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So we need to find our wilderness.
Inafaa tutafute jangwa yetu.
That is where God will release His word.
Hapo ndipo Mungu ataachilia neno lake.
And when you come to appear before men, you will be able to say, thus says the Lord.
Wakati utajitokeza mbele ya wanadamu, utaona kumkumana Yesu Kristo peke yake.
Thus says the Lord.
Utasema, asema Bwana.
If you need the message of this area end,
Kama unahitaji ujumbe wa sehemu hii, lazima uelekee jangwani,
you need to find your wilderness. When you come, you speak according to the word says according to this area.
na utakuja utanena ujumbe kulingana
Because you have the message of the Lord.
kwa sababu uko na ujumbe wa Mungu.
Find your wilderness.
Tafuta jangwa yako.
The spirit of Elijah was the spirit of wilderness.
Roho ya Eliya ilikuwa ni roho ya jangwani.
Hallelujah.
Amen.
We are in the wilderness.
Tuko jangwani.
Unajiuliza, when itaisha lini? Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says in Deuteronomy 8 that it was God who allowed the Israel to go to the desert.
Ni Mungu aliyewaruhusu Waisraeli wapitie jangwani.
So the desert that you are in,
Hiyo jangwa ambayo uko ndani yake,
the wilderness that you are in, It is God who has allowed you to pass through that.
hiyo jangwa ambayo uko ndani, Ni Mungu amekuruhusu upitie,
Because after coming out from that world desert,
kwa sababu wakati utatoka katika jangwa hili
you will be coming out as a finished product.
utakuja ukiwa mtu mkuu.
Men will be able to receive you.
Watu wakuu wataweza kukupokea
Because when they see you, they see God.
kwa sababu umemwona Mungu.
God has dealt with you
Mungu ameweza kukabiliana na wewe kule jangwani.
in the wilderness. In the wilderness, God will deal with our pride.
Pale jangwani Mungu ataweza kukabiliana na kiburi chetu.
Some of us, God can lift you now and begin to elevate you.
Wengine wetu Mungu anaweza kukuinua sasa na anaweza kukuinua
And you begin to develop a pride in you.
na uanze kujikuza kwa kiburi.
So God will take you back to the world, into the wilderness, so that he may deal with that pride.
Mungu atakurejesha jangwani ili akaweze kupambana na kiburi.
When you come from the wilderness, you come being ready to serve the Lord.
Ukitoka jangwani ukiwa tayari kumtumikia Mungu.
Praise the name of Jesus. We need to find our wilderness in Jesus' name.
Amen. Tutafute jangwa yetu katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Find your wilderness.
Tafuta jangwa yako.
The spirit of Elijah
Roho yake Eliya
is the spirit of reformation. The spirit of reformation.
ni roho ya ujumbe.
Reformation.
Ni roho ya kuumbwa tena.
Kutengeneza. Bwana asifiwe.
Amen.
The spirit of Elijah is the spirit of reformation.
Hii roho yake Eliya ni roho ya kuumbwa upya.
Why am I saying this?
Nasema hivyo kwa nini?
The Bible, Elijah was a prophet.
Eliya alikuwa nabii.
And the Bible says in Ephesians 2 verse number 20, that the church is built on the foundation of prophets and the apostles.
Na Biblia inasema katika Waefeso 2 na mstari wa 20, kanisa imejengwa katika misingi ya manabii na mitume.
So Elijah had to reform
Eliya alikuwa ama ilibidi akaweze kuumbwa ili akaweze kuumba madhabahu yake Mungu.
the altar of God. Bwana asifiwe.
Amen.
The spirit of Elijah is the spirit of reformation.
Roho yake Eliya ni roho ya kuumbwa upya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The spirit of Elijah.
Roho yake huyu Eliya.
Number 5, the spirit of Elijah.
Na jambo la tano,
The spirit of Elijah is the spirit of revival.
roho ya Eliya ni roho ya uvuvio.
The spirit of Elijah is the spirit of revival.
Roho yake Eliya ni roho ya uvuvio.
You cannot have the spirit of Elijah and miss revival in your life.
Huwezi kuwa na roho yake Eliya na ukose uvuvio maishani mwako.
There are some things we need to revive in our lives.
Kuna vitu yafaa tupate kuvuvia maishani mwetu.
I remember very well.
Nakumbuka vizuri,
There was a DOF used to come here to pray.
kuna wakati tulikuwa tunakuja hapa kuomba.
A DOF used to come here to pray.
DOF walikuwa wanakuja hapa kuomba.
They used to do prayers every Wednesday.
Waliishi kuomba kila Jumatano.
There was a team called Trinity.
Kulikuwa na kikundi kinaitwa Umoja wa Kiroho.
They used to come here and pray.
Walikusanyika hapa kwa ajili ya maombi.
But where did they go?
Lakini walienda wapi?
Where did they go?
Walienda wapi?
We need to revive again.
Yafaa tuvuvie tena.
Because the spirit of Elijah is the spirit of revival.
Kwa sababu roho ya Eliya ni roho ya uvuvio.
There are some things we need to revive in our lives.
Kuna vitu yafaa tuvuvie.
Some of us, we used to be in our life of serving the Lord.
Wengine wetu tulikuwa katika maisha ya kumtumikia Mungu.
We used to go to prayer.
Wengine wetu tuliishi katika
There were no forcing people to pray.
hakuna mtu wa kulazimisha kuomba.
People used to volunteer themselves and come to pray.
Watu wamejitokeza hadharani na kuomba.
But they are all the ways. On their ways, they were ended.
Lakini katika njia zao waliweza kutokomea mbali.
They rested.
Waliweza kupumzika.
The devil invaded them.
Shetani aliweza kuingilia maisha yao.
But we need to revive again.
Lakini yafaa tuvuvie tena.
For us to have the spirit of Elijah, there are some things we need to revive again.
Ili tuwe na roho ya Eliya. Kuna vitu yafaa tuvuvie.
There are some families we need to revive again.
Kuna jamii yafaa tuvuvie tena.
There are some marriages that they need to be revived again.
Kuna ndoa yafaa tuvuvie.
There are some things in our life that need to be revived again.
Kuna vitu maishani
When we have the spirit of Elijah, and I want to declare into your life, may you receive the spirit of Elijah now.
mahali tuko na roho ya Eliya. Nataka nitangaze maisha. Pokea roho ya Eliya sasa.
May you receive the spirit of revival.
Pokea roho ya uvuvio.
Whatever was being dead in your life, let it begin to revive
Kile ambacho kinafanyika maishani mwako,
Away, may it be revived again.
Kile shetani alichukua, wacha kupokea uvuvio.
The spirit of Elijah is the spirit of revival.
Roho yake Eliya ni roho ya uvuvio.
You lost your job.
Umepoteza kazi yako, ulipoteza biashara, wengine tulipoteza ndoa.
You lost your business. Some of us, we lost our marriages. But the spirit of Elijah is the spirit of revival.
Roho ya Eliya ni roho ya uvuvio.
May you be revived again. You used to come and pray in the church.
Wacha uvuviwe tena. Ulikuja kuomba,
May that prayer be revived again.
wacha maombi yafufuliwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, let our things be revived again.
Wacha vitu vyetu vifufuliwe.
The spirit of Elijah is the spirit of revival.
Ni roho ya Eliya, ni roho ya uvuvio.
Let our marriage be revived.
Wacha ndoa zetu zivuviwe,
Let our children be revived.
wacha maisha yetu yavuviwe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Six things that are in that scripture under the revival.
Vitu sita ambavyo viko ndani ya Biblia kuhusu uvuvio,
And that is in the book of 1 Kings 18:20 to 46.
na hiyo iko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18.
Things that are in that scripture.
Mambo ambayo yanapatikana katika ujumbe huu
Number one is the spirit of repairing the altar.
ni roho ya kutengeneza madhabahu,
The spirit of repairing the altar.
ni roho ya kurekebisha madhabahu,
The spirit of repairing the altar.
ni roho ya kurekebisha madhabahu.
Brethren, there are some things we need to go back to our lives and check
Wapendwa, kuna vitu maishani yafaa turejee na tuviangalie na tuanze kuvirekebisha.
and begin to repair them. Some of us, we used to live in our life one delicious life.
Wengine wetu tulikuwa tunaishi katika maisha ya kitamaduni, katika njia zetu
But on our ways, the devil invaded us.
shetani aliweza kuingilia maisha yetu.
We need to repair the altar of God.
Yafaa turekebishe madhabahu yake Mungu,
We need to repair the altar of God.
yafaa turekebishe madhabahu yake
In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Repair the altar of God.
Rekebisha madhabahu yake Mungu.
The Bible says that Elijah repaired the altar when he was about to sacrifice.
Biblia inasema Eliya aliweza kurekebisha madhabahu wakati alikuwa hayuko tayari kutoa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya!
Repair the altar.
Weze kurekebisha madhabahu.
Number two is you need to allocate the abandoned altar.
Yafaa ukaweze kupata ama kuelekeza yale madhabahu ambayo yamekataliwa,
Allocate the abandoned altar.
waweze kuelekeza yale madhabahu ambayo yamekataliwa.
There are some altars that were being abandoned.
Kuna madhabahu ambayo yaliweza kukataliwa.
When Elijah is saying, let us gather on Mount Carmel.
Wakati Eliya anasema tukutane katika mlima Karmeli.
Mount Carmel was an altar that was being abandoned.
Ule mlima Karmeli ulikuwa sehemu ambao ulikuwa umetupiliwa mbali,
But Elijah had to go and allocate that mountain
lakini Eliya ilikuwa aende na kutafuta madhabahu na akawanenea wale manabii wa Baali
and say to Baal prophets, let us gather on Mount Carmel.
na akawaambia tukutane katika mlima,
Why? Because we need to allocate the abandoned altar.
kwa sababu yafaa tuweze kutafuta ule mlima, mahali ambapo ni pa kutoa dhabihu.
The altar of sacrifice. We need to allocate the altar of sacrifice.
Yafaa tuweze kutafuta sehemu ya kutoa dhabihu.
We need to allocate the altar of prayer.
Yafaa tuweze kutafuta madhabahu ya maombi.
We used to pray. We used to even wake up even in the midnight
Tuliishi kuamka usiku na kuomba kwake Mungu, lakini tulifika mahali
and pray to the Jehovah. But on the way, somehow, the devil silenced you.
shetani alikunyamazisha.
I want you to tell you, let us allocate the abandoned altar.
Nataka nikwambie, wacha tuweze kutafuta madhabahu ya
Let no one stop your prayer.
wacha mtu asinyamazishe maombi yako.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivyo?
The Bible says in the book of Daniel,
Kitabu cha Danieli, Biblia inasema
when Daniel was a man of prayer,
Danieli alikuwa mtu wa maombi,
and the people and the administrator, together with the people that they were in that government,
na wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika serikali
wanted to kill Daniel,
walitaka kumuua Danieli,
but it was not able to kill them
lakini hawakuwa na uwezo wa kumuua
because Daniel was a man of prayer.
kwa sababu alikuwa mtu wa maombi.
The Bible says, and they go to the king and told them, let us make a decree
Biblia inasema walienda kwa mfalme na wakamwambia, wacha tukaweze kutoa amri
that no one should pray.
ya kwamba kusiwe na yeyote anayeomba,
Let people worship you.
wacha watu wakuabudu wewe, wewe peke yako.
You alone. These people, they knew if Daniel will not pray for 30 days,
Hao watu walijua kama Danieli ataomba kwa siku 30,
it will be Able to meet him and kill him.
Wataweza kumshika na watamuua.
Brethren, if you cannot allocate your abandoned prayer,
Kama hautaweza kutafuta yale madhabahu yaliyokataliwa,
the devil will use you as a footballer.
shetani atakupepeta kama mcheza gharama.
You will be just like a ball.
Wewe utakuwa kama mpira.
Utakuwa unatumika tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We need to be people of prayer.
Yafaa tuwe watu wa maombi.
Allocate the abandoned altar
Tafuta yale madhabahu yaliyokataliwa
and begin to repair them.
na uweze kuirekebisha.
Hallelujah.
Amen.
Number three,
Jambo la tatu,
understand the spiritual secure.
elewa vipengele katika maandiko.
Understand the spiritual schedule.
Elewa mpangilio wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to understand the spiritual seasons.
Lazima uelewe misimu ya kiroho.
The Bible says when Elijah told the prophet to pray for the God to answer their prayer,
Biblia inasema wakati Eliya aliwaambia manabii waombe
to answer their prayer
ili Mungu ajibu maombi yao,
and to consume the sacrifice.
ili moto ukaweze kuteketeza dhabihu.
And Elijah began to lay to them.
Eliya alianza kuwatusi,
And telling them, maybe your God is in prayer, he is in a sleep.
alianza kuwadhihaki na kuambia labda Mungu wenu analala,
Call him loud.
muiteni kwa sauti kuu.
But the Bible says, when the hour came,
Lakini Biblia inasema wakati saa ilitimia,
Elijah knew the season of a sacrifice has now come.
Eliya alijua ni msimu sasa umefika.
Brethren, if you miss to understand your spiritual seasons,
Wapendwa, ikiwa utakataa kuzielewa misimu yako ya kiroho,
there's some opportunity you will miss in life.
kuna nafasi utazikosa maishani mwako,
There are some things you will miss in your life.
kuna vitu utakosa maishani mwako,
Opportunities will come in your life.
kuna nafasi zitakuja maishani mwako,
And because you don't understand the season, you will miss them.
na kwa sababu hauelewi misimu utaweza kukosa.
So Elijah knew the season of the sacrifice has come.
Eliya aliweza kujua ni msimu sasa wa kutoa dhabihu umefika.
The Bible calls now the evening sacrifice.
Biblia inasema dhabihu ya adhuhuri,
The evening sacrifice.
dhabihu ya adhuhuri
It was now about.
ilikuwa sasa,
And Elijah knew God is about to answer.
na Eliya akajua Mungu yu tayari kujibu.
The Bible says he silenced the Baal prophets
Biblia inasema aliwanyamazisha manabii wa Baali na akamwambia sasa ni nafasi yangu.
and said, now it is my turn. The Bible says when Elijah began to pray,
Biblia inasema wakati Eliya alianza kuomba,
God sent fire and consumed the sacrifice.
Mungu alituma moto ukaweza kuteketeza ule.
Brethren, there are some things we need to understand in our spiritual seasons.
Wapendwa, kuna vitu unafaa tuelewe katika msimu yetu ya kiroho,
To destroy the altars of our fathers.
kuangamiza yale madhabahu ya baba zetu,
To destroy what is in our life that is not worthy for God.
kuangamiza vile vilivyo ndani ya maisha yetu ambavyo vifanya.
We need to understand the season,
Yafaa tuelewe msimu,
the spiritual seasons.
yafaa tuelewe misimu ya kiroho.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Unajua tunaweza kuwa tunaitwa kwa kazi kubwa. And because you don't understand the season, it is your season.
Hauelewi misimu, ni msimu wako.
The season has come and you don't understand it.
Msimu wako umefikia na hutaelewa.
You can meet even the president, and president will ask you, what do you want me to do for you?
Unaweza kukutana na rais na rais atakuuliza unataka nikufanyie nini?
And because you don't understand the season,
Lakini kwa sababu haukuelewa msimu,
you will just say, let me go and think.
utamwambia wacha mimi nifikirie.
Your season has gone.
Msimu wako umeenda.
Brethren, understand your season.
Elewa msimu wako,
What is in the store for you in your life?
kile ambacho kimewekwa kwa ajili ya maisha yako.
God wants you to understand your season
Mungu anataka uelewe msimu wako ili aweze kuachilia kitu hicho.
for Him to release that things. Hallelujah.
Amen.
Understanding our season of spiritual warfare.
Kuelewa msimu wetu wa kiroho.
Tunapigana vita kabisa, unaona unaomba, unaomba. Sometimes God does not need prayer.
Mungu hahitaji wakati mwingine maombi,
He just wants you to speak.
anataka tu wewe ukaweze kuzungumza.
Tell me, Daddy,
Mwambie daddy, sasa hii ni hali ambayo niko ndani,
now this is the situation that I am in. Please intervene.
tafadhali ingilia kati.
You don't need to pray more much words.
Hutaki kuomba sana,
Speak is like your father.
nena naye kama baba yako.
Understand the season.
Elewa
Your God.
Wa Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4,
Jambo la nne,
revelation of spiritual protocol. Revelation of spiritual protocol.
ufunuo wa mpangilio wa kiroho ama ufunuo wa utaratibu wa kiroho wa roho.
Revelation of spiritual protocol.
Ufunuo wa utaratibu wa roho.
If we have revelation
Ikiwa tutakuwa na ufunuo
of what is happening in the spiritual realms,
ya yale mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho,
we can be able to do things with the understanding
tunaweza kufanya mambo tukiwa na kuelewa
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Why?
Kwa nini?
Elijah knew what the spirit needs, the spiritual realm needs,
Eliya alijua kile ambacho roho inahitaji, ulimwengu wa kiroho unahitaji ni dhahabu, ni dhabihu.
is the sacrifice. So we need to understand what we need to have the revelational spiritual protocol.
Yafaa tuwe na ufunuo wa mpangilio wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya!
If we understand that, there are some protocols that we break in our lives.
Ikiwa tutaelewa hiyo, kuna mipangilio tunavunja katika maisha yetu.
It is not a must that you follow protocols
Sio lazima ufuate mipangilio
for you to meet your maker.
ili ukutane na Mungu wako.
It's not a must for you to pass through a person
Ili sio haifai, sio lazima upitie kwa mtu
for you to go for you to meet your miracles.
ili ukutane na miujiza yako.
The Bible says when Jesus died on the cross, the curtain was being cut from top to down,
Biblia inasema wakati Yesu alikufa msalabani, kile kitambara kiliweza kugawanywa mara mbili.
and we were given a free will
Tuliweza kupewa uhuru,
that we can enter now to the Holy of Holies and ask what we need.
tunaweza kuingia sasa patakatifu pa watakatifu na tuulize tunachohitaji.
Protocols is not a must.
Mipangilio sio lazima,
Brethren, you don't need to follow protocols for you to meet your God.
hufai kufuata mipangilio ili ukutane na Mungu wako.
You don't need to follow protocols for your miracles to come.
Hauhitaji mipangilio ili muujiza wako uje.
We need to understand that God is our Father.
Lazima utuelewe, Mungu ni baba yetu,
There is no protocol that we need must be followed.
hakuna mipangilio yafaa tufuate.
Hallelujah.
Amen.
No protocols.
Mipangilio.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I want to pray that may the Lord help us.
Nataka niombe Mungu akaweze kutusaidia,
That that spirit will revive in your life.
hilo ikaweze kuvuvia maisha yako,
That you will not, you will be able to open your eyes and see
utaweza kufungua macho yako na uone
what God has in store for you.
kile Mungu ameweka kwa ajili yako
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
And it's not a must that we follow protocols,
Na sio lazima tufuate mipangilio,
because He is our God.
kwa sababu huyu ni Mungu wetu.
He said that I am your God.
Anasema mimi ni Mungu wenu,
My ears are not deaf to hear you.
masikio yangu sio ya kiziwi kutosikia,
My heart is not short to hear, to reach out to you.
mkono wangu sio mfupi kuwagusa nyinyi.
The heart is his footstool. The earth is God's footstool. Dunia ni makanyagio ya Bwana.
Yes, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So God does not need anything for you to reach out to Him.
Mungu hahitaji kitu chochote ili wewe ufikie.
You can go direct to Him and tell Him that this is what I need for my life.
Unaweza enda moja kwa moja mwambie Daddy, nahitaji kitu hiki.
You don't need to suffer. You don't need to suffer and begin to cry for people and begin to see people that have rejected you.
Hauhitaji kuhangaika na uanze kuiwaitishia watu na uanze kuona kana kwamba watu watakukataa, marafiki watakukataa, jamii itakukataa,
Friends will reject you. Families will reject you. Even people that are close to you, they will reject you.
hata watu walio karibu yako watakukataa, watakukataa.
We will begin to utakuwa unatamani kuingia katika places because of the protocol.
Utahitajika kuingia mahali kwa ajili ya mpangilio,
And you will not enter that place because there is protocol that you must follow.
na hautaingia mahali pale kwa sababu kuna utaratibu wa mipangilio ya kufuata.
But I want to tell you this morning, before you go to those places,
Lakini nataka nikwambie, kabla haujaenda sehemu hizo,
before you go in those offices, go and meet your king.
kama hujaingia katika ofisi, nenda utafute mfalme wako,
He will give you a check wherever you shall go.
atakupatia ile sehemu
You You shall be accepted because you have a check for you.
Utakubalika kwa sababu uko na kitu.
God will give you a free will.
Mungu atakupa neema.
The Bible says that Jesus said to Peter, "I have given you the key.
Mungu, Biblia inasema Mungu akamwambia Petro, nimeukupa ufunguo,
Whatever you will open on the world, it shall be opened in heaven.
kile utafungua duniani kitafunguliwa mbinguni,
And whatever you unlock in the world, it shall be shut in heaven."
kile utafunga duniani kitafungwa duniani.
Brethren, there's a present we need to go with the key of God.
Wapendwa, kuna sehemu ingie, uko na key cha Mungu.
You have the key of God in your hand. We have given us, we God has given us that power that we can go and access our things.
Mungu ametupa hayo mamlaka, tunaweza tukaweza kufikia vitu vyetu.
I want to declare unto your life, may you open your lost job in the name of Jesus.
Nataka kutangaza, fungua kazi zako katika jina la Yesu.
May you begin to enter those offices with that key.
Ingia hizo ofisi katika jina la Yesu.
Wherever you shall go, God has given you a key.
Mungu amekupa ufunguo,
You will enter without rejection.
utaingia bila kukataliwa.
In the name of Jesus Christ. No one will reject you.
Amen. Hakuna atakaye kukataa.
Wherever you shall go, acceptance will befall you.
Sehemu yote utakayokwenda utakubaliwa.
The Bible says when Esther was meeting the king, because of the favor, the Bible says that Esther had to be enter and speak to the king.
Biblia inasema Esther alipokutana kwa ajili ya kibali, Biblia inasema Esther aliingia kanani la mfalme
And then because of the favor that was upon Esther, the Bible says that Esther was made a queen.
kwa ajili ya kibali ambayo ilikuwa juu yake Esther. Biblia inasema alifanywa kuwa.
I want to declare unto your life, you will begin to enter that in offices.
Nataka kutangaza, utaingia hizo ofisi,
People will begin to treat you as queen and king.
watu wataanza kukutukuza
In the name of Jesus Christ, they have been seeing your life as a rejected person.
katika jina la Yesu. Wamekuwa wakikuona kama mtu hafai,
They have been treating you as a poor person.
wamekuweza kukufanya kama
But the Bible tells me that we are made rich.
Biblia inasema sisi ni matajiri,
We have made rich together with Christ.
tumefanya matajiri
You are rich in the name of Jesus Christ.
Wewe ni mfalme,
You are rich in the name of Jesus Christ.
wewe ni tajiri katika jina la Yesu.
People will begin to see you as king.
Watu watakuona kama mfalme kila sehemu utakayojitokeza,
Any place that you will appear, it doesn't matter the way you will present yourself.
jinsi utakavyojitambulisha,
But people will begin to see favor.
watu wataona kibali,
May the favor of the Lord be upon you.
wacha kibali cha Mungu kiwe juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, let the favor of the Lord be upon your life.
Wacha kibali cha Mungu
May the favor of the Lord be upon our families.
kiwe juu ya maisha yako, ili tukaweze kuingia katika jina la Yesu.
That we may begin to enter in the name of Jesus Christ. Walikuwa wanakuona ya kwamba wewe ni maskini.
Yes,
Even they don't want to be caught with you.
hawangetaka ili ukaweze kuja pamoja na yeye,
They don't want to be mentioned together with you.
hawakutaka wewe ukaweze kuja pamoja.
But God is changing your name today.
Mungu anabadilisha jina lako.
God is changing your name today.
Mungu anabadilisha jina lako.
God is changing your name today.
Mungu anabadilisha jina lako.
They will begin to see you as king.
Watakuona kama mfalme,
They will begin to see you as king.
wataanza kukuona kama mfalme katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Let people begin to see you as king.
Wacha watu wakuone kama mfalme,
Let people begin to see you as queen.
wacha watu wakuone kama mfalme.
Wale waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Ehe, kabisa.
Haleluya.
Amen.
Guza jirani mwambie watanisalimia kwa heshima.
Watakusalimia kwa heshima, watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu.
Watakusalimia kwa heshima. In the name of Jesus Christ. We serve our living God.
Tunamtumikia Mungu aishiye.
You can see me today as a sufferer, but you don't know my tomorrow.
Tunaishi leo hii kama watu ambao wanahangaika, lakini haujui kesho.
You can see me today as a beggar, but you don't know my tomorrow.
Unaweza niona leo kama mtu lakini haujui kesho yangu.
Your tomorrow is in God's hand.
Kesho yangu iko katika Mungu.
Your tomorrow is in God's hand.
Kesho yangu iko
I want to declare may your life begin to change.
nataka itangaze maisha yako yabadilike,
May God begin to shift people into the spiritual realms and begin to see what God has in store for you.
watu wako wabadilike katika na uone kile Mungu ameweka kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Wamekuona umeomba omba kwa muda, hadi wakikuona wanatoroka.
Yes. Amen.
They have been seeing your calls.
Amen.
Unawapigia simu hadi wanasema huyu anataka pesa.
Aha, nataka nini?
May God change you.
Mungu akubadilishe.
May God change your identity.
Mungu abadilishe hali yako ya kujitambulisha.
When they see your call, They will know something good is coming.
Wakati wataona Mungu wako, Wataona kitu kizuri kinakuja,
They will know something good is coming.
wataona kitu kizuri kinakuja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The spirit of Elijah is the spirit of revival.
Roho yake Eliya ni roho ya uvuvio katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And may that spirit be revived again.
Wacha hiyo roho ivuvie,
May the grace of God be released to us.
wacha neema ya Mungu iachiliwe,
May that grace of the spirit of Elijah be released to us.
wacha hiyo roho ya Eliya iachiliwe juu ya maisha yetu.
We receive the grace of the Lord.
Pokea neema ya Mungu, pokea roho ya Mungu, pokea roho ya Eliya,
Receive the spirit of the Lord. Receive the spirit of Elijah. And let things begin to develop in your life.
na wacha vitu vitende katika maisha yako,
Let things, good things begin to come out of your life.
vitu vizuri vikuje maishani mwako.
The Bible says, out of my belly, out of my belly shall flow the river of the living water.
Inasema ndani ya tumbo, ndani ya tumbo langu kutatoka maji ya uhai, kutatoka mito ya uhai.
Shall flow the rivers of the living water. People will begin to drink from you.
Watu wataanza kupokea,
Waliosema hamna msaada, they will begin to drink from you. In the name of Jesus Christ.
wataanza kukuja katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Walionidharau watanisalimia kwa heshima.
Aha. Heshima kuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Don't worry about tomorrow.
Usijali kuhusu kesho.
Tomorrow God will deal with it.
Mungu ako na kesho yako.
Umeniona na nguo moja for long.
Aha.
But tomorrow God is changing my name.
Kesho Mungu anabadilisha njia yangu.
Tomorrow God is changing my identity.
Mungu anabadilisha hali yangu.
Tomorrow God is changing my poverty.
Kesho Mungu anabadilisha umaskini.
You have been ignoring my call.
Umekuwa ukikataa simu yangu.
People have been ignoring your call.
Watu wameweza kuwa wakikataa simu yako,
But God, they begin to make you a favored person.
lakini wataweza kuweka kipao ya kwanza,
They are the one that they will be looking for you.
watakuwa wanakutafuta.
And may God usher you to that realm.
Aha.
May the Lord usher you to those realms.
Wacha Mungu akakuelekeza katika sehemu hiyo,
And people begin to look after you.
na watu waweze kukutafuta katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord usher you to that realm. May the Lord usher you to those realms.
Wacha Mungu akakuweza kukutambulisha
And people begin to allocate you.
na watu waanze kukutafuta,
People begin to look your number
watu waanze kutafuta namba yako ya simu na wakupigie simu,
and call you. And the people that need now your help.
na watataka msaada wako
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
We need the spirit of revival.
Tunahitaji roho ya uvuvio, roho ya Eliya
The spirit of Elijah must be revived in our churches.
lazima ikae ndani ya kanisa letu.
If we need our church to be revived again, if we need the church to be on fire, the spirit of Elijah must arise.
Kama tunataka kanisa livuviwe tena, kama tunahitaji kanisa liwe katika moto, roho ya Eliya lazima ikuje,
On Sunday, we were people that keep the fire burning.
lazima uweke moto huko.
What we make that fire burn, it is the spirit of Elijah.
Mungu atafanya moto uendelee ikiwa tuko na roho ya Eliya.
That is the spirit of prayer.
Hiyo ni roho ya maombi
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako,
Let's begin to pray.
wacha tuanze kuomba.
That may the spirit of Elijah be upon me.
Roho yake Eliya ikuwe juu ya maisha yetu.
May the spirit of Elijah begin to be upon your life.
Roho yake Eliya ikuwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Anza kuomba hiyo ombi, mwambie Bwana, I need the spirit of Elijah.
Mwambie
I need the spirit of Elijah.
nahitaji roho ya Eliya,
The spirit of Elijah in the revival.
roho ya Eliya na uvuvio.
When you have the spirit of Elijah, revival will come.
Ukiwa na roho ya uvuvio, uvuvio utakuja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Let the revival come in your life.
Wacha uvuvio ukuje,
Let the revival come in your families.
wacha uvuvio ukuje,
Let the revival come in your lost jobs.
wacha uvuvio katika maisha yako, wacha uvuvio ukuje katika jina la Yesu Kristo.
Let the revival come in the name of Jesus Christ. Father, we thank you for your word.
Tunakushukuru Baba kwa neno lako.
We believe that, my Father, there is revival in us.
Tunaamini Mfalme, tuko na uvuvio ndani yetu
And you are ushering us to that realm, so God.
na unatuingiza katika hizo sehemu,
We are entering in those dimensions of revival.
tunaingia katika hizo viwango vya uvuvio katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we pray and give thanks.
Tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you.